Yangu.
Baby, mambo.
Karibu.
Uko poa?
Niko poa vipi?
Fresh, sitaji nayo.
Niko poa. Natumaini umeniletea nilichokuagiza.
Shoga yangu vipi?
Safi za kwako.
Salama. Niambie safari vipi?
Ila tutatoka leo shoga yangu.
Mimi mwenzako mpaka nimwage mume wangu. Kutoka hivi hivi siwezi shoga yangu. Ila wewe kwa sababu mume wako unamudu, wewe toka tu. Mbona mume hana shida?
Huwezi kuongea naye vizuri, labda kwa nani tukatoka jamani.
We mwenzangu mume wangu namjua.
Yaani bila wewe kampani yangu yani sijui itakuwaje.
Mwenzangu mume wangu namjua mwenyewe. Maisha haya nikamchezee mume wangu danadana nitoke bila kumuaga sio kweli.
Unamwambia tu na shoga yangu ambaye nimeshiba dada yangu kabisa, nataka kutoka naye, hana shida.
Ah, shoga kwa hapo utanisamee. Ila we mume wako unatoka tu, mbona mume wako hana shida? Mimi mwenzako mume wangu nina
Sasa natoka lakini nataka kampani jamani ya mimi na wewe. Sasa
dada, kumwaga ugali wangu kuna utaka sio kweli. Hapa labda cha kukusaidia nitampigia shoga yetu mwingine nimwambie akusindikize.
Sawa, haya nashukuru.
Basi kama hivyo je, nitampigia na yule ndugu yangu mwingine, shoga yangu mwingine nione yeye atasemaje.
Sawa.
Haya.
Kwamba nitoke naye yeye. Basi ongea naye basi.
Haya, poa poa shoga yangu. Mwenzangu mimi ugali wangu nautaka shoga yangu, mume wangu alipokuwa mzuri nimwache hivi hivi. Hey, nimchezee danadana mwanaume, umeona wapi mwanaume anacheza danadana dada?
Umeona? Hakuna kitu kama hicho.
Hey.
Umeneti ndio wamekuadhibu hivyo.
Niache dada, nampenda mpaka naumwa.
Ndoa yako.
Haya, asante.
Haya.
Haya. Ah, wewe. Nimwache mume wangu nisimuage kisa nini? Watajijua wenyewe. Kila mtu anajua anakula urefu wa kamba yake. Ah, niache mimi bwana wewe. Sindikiza usindikize wapi?
Unaleta usivyoagizwa. Ulivyoagizwa wala huleti.
Mke wangu, vyote ni vya kwako, unavyoniagiza na ninavyovileta kwa mapenzi yangu. Ukiona ulichoniagiza sijaleta, mke wangu, ni rasilimali fedha, hela, mke wangu. Usijali mke wangu, kesho nitakuletea. Sawa baby?
Eti kesho. Kila siku kesho. Wewe, mimi ni mkeo, sio mtoto wako. Shoga yangu.
Niambie. Vipi? Safi. Mbona umechelewa kunywa chai?
Nimechelewa kuamka. Nilikuwa na kazi kazi nyingi nyingi.
Yaani mimi nakaribia kula chakula cha mchana nikakunywa chai.
Nimechelewa kuamka. Nimechelewa kuamka.
Haya, karibu. Tupo.
Sindi, mbona kama unataka kuniambia kitu unanichungulia, unaniangalia. Una nini kwani?
Wala hamna hata lolote, nilikuwa naangalia simu yako tu mwenzangu, ah, nzuri hata.
Sindi bwana. Hivi katika simu inao simu kweli? Hii simu na mwili wangu vinaendana?
Haya wenzetu mliojaliwa maisha tena haiendani na nini?
Yaani simu mume wangu kaniambia tumia tu kwa muda. Nitakuletea simu kubwa. Hii simu haiendani na mimi kabisa. Yaani kaniambia mke wangu simu haiendani na wewe kabisa. Kwa shoga yangu nasubiria, subiri kitu kitakachokuja huko. Hey. Wewe niache hivi yani. Hii simu hii.
Haya wenzetu wenye maisha yenu.
Sindi, maisha ni kuchagua. Unafeli wapi? Mimi mume wangu kila ninachomwambia ninachokihitaji ananipa kwa wakati. Hey, sijui mwenzangu unafeli wapi? Shauri yako, changamka. Bora ukosee kujenga kuliko ukosee kuolewa. Upo hapo shoga yangu?
Kwa hiyo Rosi,
Malizia. Unaishia kwa hiyo nini? Unataka kusemaje?
basi.
Sindi, narudia tena. Maisha ni kupanga. Changamka. Ule tu kwa hiyo unanyamaza kwa hiyo mimi mwenzio mume wangu kila ninachomwambia ananipa kwa wakati. Na kama hivi simu nilivyokuambia, sio muda ataniletea simu inayoendana na mimi. Upo hapo shogangu? Shauri yako. Na kwanza, bora ukosee kujenga kuliko kuolewa. Sijui umenielewa hapo?
Oa wewe, tulia. Tulia wewe, zima ngoma wewe babu, vipi mbona kama hivyo sasa nyewe? Unataka kumtisha nani?
Afu vipi mwanangu wewe mtoto wewe bwana kwenye hivyo tena unafuata pata wewe rafiki yangu.
Vipi nini wewe? Vipi mbona kama hivyo unaleta tulia na kuzingua nini wewe? Kipindi kile kwa dalali kwa nitotea dharau wewe nini? Wewe unasemaje?
Ah, kweli nakuuma sasa hivi kubeba.
Wewe sikiliza basi maisha kweli mimi ndo mkubwa wa kitengo hapa nyewe usiniletee dharau.
Oya sikia. Oya bosi, bosi anabeba huyu, anabeba wewe.
Ngoja ngoja.
Bosi nani? Mimi ndo mkubwa wa kitengo babu wewe.
Sikiliza. Anabeba huyu.
Oa, sikia wewe.
Tuondoke mjomba.
Hapo wewe sikiliza.
Mjomba tuondoke.
Oa, sikia mimi ndo kitengo.
Tuondoke, anabeba huyu.
Mimi ndo kitengo ujue. Dharau ujue, mimi ndo mkubwa wa kitengo.
Hamna dharau.
Oa, mimi ndo mkubwa wa kitengo ujue.
Mtoto mdogo tu.
Sema oa wewe umesikia wewe?
Wewe mpuuzi nini? Mjomba ingia tuondoke. Tuondoke. Eh, gari enda. Kule.
Ah, au sio? Ndo hivyo mimi ndo kitengo hapo sasa dharau basi wewe nani wewe?
Achana naye, sio sio.
Oa, sema hiyo dharau ujue unaleta. Oa wewe. Umeona kitengo kinapoletwa makunjo wewe sikiliza.
Twende. Anaenda boksi huyu.
Umeona?
Mume wangu, mbona uko hivyo? Una tatizo?
Mke wangu, mambo yamebadilika sana. Kila kukicha sheria za kazini zinabadilika, na hata wasimamizi wa sheria za barabarani wamekuwa wakali sana,
Pole sana. Lakini hivi ndio vinakufanya mpaka unakuwa hivyo ulivyo? Hutakiwi kuwa hivyo.
lakini ni ngumu, ni ngumu sana.
Tena yapelekea hata kukata tamaa.
Hutakiwi kukata tamaa, na huyu shetani ambaye anakuzunguka ashindwe. Kikubwa ni kumtegemea Mungu. Tunatakiwa tuishi ndani ya Mungu.
Kwa hiyo
Hakuna cha kwa hiyo. Mimi nipo kwa ajili yako. Ninakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana.
mke wangu, nashukuru sana. Mke wangu kunipa moyo.
Nakupenda mume wangu. Sitaki uaibike. Nipo kwa ajili yako.
Asante, nashukuru.
Au na begi huko. Hamna.
Oya, viatu vyangu viko wapi?
Viatu shughulika hapo, angalia vizuri kwa chini huko.
Viatu viko hapa juu, naambia nimeweka chini chini wapi?
Viatu angalia chini basi, sumeka kwenye maboksi hapo.
Viatu huko hamna viatu mwanangu, huko hamna. Viatu viko hapa, yani nimechukua shati. Oya wewe, viatu vyangu viko wapi?
Hebu angalia vitu kwenye boksi hapo.
Box wapi mwanangu, viatu viko hapa juu hapa.
Viatu umeweka juu kwenye boksi hapo, viatu viko juu kwenye boksi hapo mjomba. Angalia vizuri ndio kumweka.
Hapo mtoto ndio umechukua viatu vyangu, si ndio?
Viatu gani mzee? Mbona kama hivyo unachanganyia mafaili? Wambona tafezea viatu gani kwa?
Rudisha viatu hapo.
Viatu gani blaza?
Viatu viko hapa sasa hivi hapo.
Mbona kama hivyo unachanganyia mafaili? Viatu gani?
Hapo wewe mtoto unapenda kulifuata sana, unajua.
Wewe mtoto mwanao nyumbani usiniambie hivyo wewe. Viatu gani sasa mbona tadepo hizo sasa?
Unajua kuongea sana, si ndio?
Sio nachonga viatu gani? Kwanza mimi nafanyaga kazi na nyie. Nyie tushakatana mimi na
Vipi kwani?
Baby, mbona leo kama hauko sawa? Kuna tatizo gani?
Kumbe sipo sawa, ndio maana haunithamini. Nimeshakwambia huku ni kuchukuliana poa.
Furahi basi mke wangu.
Na mimi nifurahi moyoni, nione kama mke wangu kweli leo karizika. Yaani mke wangu, kwako wewe nipo tayari kufanya kitu chochote katika hii dunia. Nitoe jicho nibaki na jicho moja, niko tayari, lakini usinikatae kwamba na jicho moja. Sio mke wangu anavyokupenda. Eh?
Asante. Ila kuna kitu naomba nikuombe. Naomba uninunulie simu nzuri kama ya Rose. Sasa mbona umekasirika?
Ah, sijakasirika mke wangu.
Yaani unataka nikamuombe nani kama sio wewe mume wangu?
Hapana mke wangu, mimi sijakasirika, niko sawa. Niko sawa. Ila mimi nilidhani labda utaongea vitu vya maendeleo, eh? Ongea simu ndo nini sasa? Achana na mambo hayo ya nasa, achana hayo mke wangu.
Nitajie jambo la maendeleo ambalo sio la anasa.
Mke wangu, huu si wakati wa kugombana. Huu ni wakati wa kueleweshana. Unajua maisha sasa hivi yamekuwa kidogo tofauti na zamani, sawa? Tukae tueleweshane, tujue jinsi gani kujenga familia yetu itakuwaje, tunaishi vipi kwetu. Acha mambo hayo mke wangu. Eh? Sawa. Umesikia mke wangu? Nimekumbuka fundi alinipigia simu. Akaniambia ile simu ile. Ile simu ile inayotengenezwa kwa fundi imeshakuwa tayari. Kwa hiyo nasubiri hapa siku mbili tatu nipate hela, nitaenda kukuchukulia simu yako, utatumia vizuri. Iko sawa.
Sitaki simu yako. Simu kila siku kwa fundi kama mgonjwa HIV.
Baby, mbona unaongea maneno makali hivyo? Wewe vipi rafiki yangu? Eh?
Unalalaje muda wa kazi blaza, mbona unachukulia poa mtu mzima?
Hapo ni bwana unapata kufuata sana huyu mtoto.
Sio nakufuatafuata blaza, hapo kwenyewe kuna bosi wako anakutafuta. Sasa wewe blaza unalala muda kama huu muda wa kazi blaza. Hata mimi nimekuumiza. Mimi nakwambia kwa maisha yako bosi wako anakusubiria kule blaza, mbona unaniumiza blaza?
Wasikilize mtoto wenyewe hapa kufuata sana. Hebu acha mimi nimkande kwanza.
Achana naye babu, kuna kazi bosi kaja. Achana naye kuna kazi. Wewe achana naye kuna kazi. Njoo kuna kazi, bosi anakutafuta babu.
Oya, kwa maisha yako blaza, umeona? Sema usiletee unyonge blaza, mimi nakustua kwa sababu najua unatafuta hela bro, unalalaje muda kama huu muda wa kazi? Baridi sema poa.
Vipi? Tayari nini tukuandalie biseni?
Firozi, nini maana maisha ya ndoa? Haujanielewa?
Najitahidi Nikuelewe, lakini kama nashindwa.
Kipi kigumu? Swali au jibu?
Zaidi ya swali lako, ukiwa hujui nini maana hicho ulichokifuata, inanishangaza. Kwa kusaidia tu, tenganisha nini maana ya maisha na maisha ya ndoa ya kweli. Lakini pia sio lazima uweke kwa maneno, vitendo vyako tu vitakupa uhalisia nini maana ya ndoa. Sijui umenielewa hapo?
Kwa hiyo unataka kuniambia ndoa ni vitendo zaidi kuliko maneno?
Tafsiri hujenga na taswira, ila kama utakuwa umeelewa hivyo sawa. Wajibika mama, kula na kulipa.
Kwa wajibu,
La ndoa, kwani uelewi?
kumbe ndo vitendo vyenyewe.
Ushaanza kulipwa?
Mbona viendani kati ya mshahara na kazi yenyewe?
Ukitimiza wajibu wako unaweza kudai nyongeza.
Ni kweli, ngoja nikwambie ukweli. Hizi nafikiri mambo yatakuwa Mbona unakata simu?
Wewe mume wangu una shida gani? Mbona mume wangu unapenda kujipa pressure? Kwa unapokea simu ambazo hazina mpangilio kwako?
Si unajua wewe ni baba mwenye nyumba, naongea naye.
Hata kama ni baba mwenye nyumba, mimi nilishakwambia swala la kodi usio na wasiwasi, tutaipata tu. Hebu naomba leo niruhusu niende kwa mdogo wangu nikaongee naye.
Kwa hiyo yeye sasa ndo akutusaidia sisi.
Anatusaidia, mbona sisi tulimsaidia wakati ana shida? Kwa hiyo kutusaidia sisi yeye sio jambo kubwa kwake, ni jambo dogo tu. Alafu mbona nilikwambia mimi nipe muda tutapata hizi hela. Hebu leo naomba uniruhusu niende kwa mdogo wangu nikaongee naye.
Basi fanya hivyo.
Sawa, una amani eh?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa mwanapokoa jahazi.
Basi sawa, mume wangu, sio na wasiwasi.
Wenzetu.
Mwanangu wewe tangulia tu mwanangu, mimi ngoja nipoepoe kidogo.
Njooni kwanza. Mbona kama kuna kitu hutaki kuniambia rafiki yangu?
Mwanangu, hivi unawajua wale watu wanaokopesha hela kwa riba?
Huyo akumbuki.
Kumbuki angalia. Kwani kudumu hapa?
Kwa hiyo wanataka kukopa.
Mimi na shida na hela. Yaani chapu kwa haraka.
Yaani wala sikushauri kukopa rafiki yangu. Na wala sijui wanapokopesha pesa. Utakopa pesa utalipa kwa nini? Kuna kazi gani hapo sokoni? 2000, 3000.
Wewe mwanangu, unanipeleka au unipeleke? Unipeleka sasa hivi.
Yaani sijui wanapokopesha pesa na wala sijui wanaokopesha pesa.
Tuvumilie kazi yetu ya mizigo hii. Mdogo. Pesa mbona ipo?
Kwa mwanangu, kumbe unajizungusha muda wote, najua labda unawajua. Yaani halafu kumbe huna msaada wote yani. Yaani huna hata cha kunisaidia.
Nisikize Robi. Sikushauri kukopa na wala sijui wanaokopesha pesa. Na hata kama utakopa pesa, hautoweza kuwalipa, utaingia matatizoni. Sawa Robi? Nachokushauri tu rafiki yangu, mkopo hautafanya ufanikisha maisha yako. Twende nyumbani.
Mtandao haya naona furahi.
Hey. Ha. Ah. Eh. Ah. Haya, ona huyo miuna. Miuna.
Wewe.
Jamani. Ona, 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 ona. Ona jamani.
Habari shemeji.
Salamu.
Watu naombe zenu mjini. Si ndio sikarudi. Nenda kwa mumeo. Mimi naondoka zangu ndani. Shauri yako. Nilikwambia toka muda hapa mjini changamka. Bora ukosee kujenga kuliko kukosea kuolewa. Nenda kwa mumeo. Hey. Oi. Kuolewa mchezo.
Mke wangu, nimekumisi sana. Nimemisi tabasamu lako. Na sura yako nikiona nafurahi.
Tabasamu hujengwa kwa upendo na amani. Vipi kuhusu kwako? Napata kipi?
Mke wangu, amini, nakupenda sana kuliko hata jinsi unavyofikiria wewe. Nakupenda mno mke wangu.
Upendo upi? Mbona sioni kama napendwa? Mbona sihisi kama napendwa? Wapo wanaopendwa, wanasikilizwa na kuhudumiwa kila kitu, lakini kwangu na sijui unakwama wapi kunirudisha kwetu.
Mke wangu, Usiongee maneno hayo, usiongee maneno makali, punguza jazba. Naomba unielewe, kuna kitu nataka nikwambie.
Kuna kitu nataka kuambia. Nimeshachoka maneno. Kwa sasa nahitaji vitendo.
Vitendo sasa.
Cindy! Cindy!
Hey!
Umelala?
Nilale wapi mami? Vipi shoga yangu, mbona kupendeza?
Natoka.
Wapi tena?
Naenda gengeni. Mbona unashangaa?
Saa hizi
Unashangaa saa hizi kwenda gengeni? Si muda kabisa huu. Lakini nimesahau kama nyinyi mliolewa huwa mnaitoa kila kitu mnawekewa ndani. Si tumezoea kutoka kwa tafutia ume zetu. Tuje tuwapikie. Kwa hiyo nataka tu unishikie funguo yangu. Niende nirudi mara moja.
nisubiri, tunaenda wote leo.
Shoga, umemuaga mume wako?
Tutajuana huko huko. Nisubiri dakika moja tu.
Sio angejua hata hiyo hela yenyewe sina. Ng'ang'ania twende wapi jamani? Hii shida hii. Ng'ang'anizi tu. Fanya haraka bwana Cindy tuondoke.
Machupa simeshafika.
Nakuuliza una shida gani?
Sina shida yoyote, naomba tuondoke.
Sasa naondokaje?
Naomba tu tuondoke.
Tu niambie shida yako ni nini?
Wewe naomba tu tuondoke.
Una shida gani nakuuliza?
Sina shida yoyote, naomba tuondoke.
Mimi siwezi kuondoka, sijanunua bado.
Basi kama una nani uendelee, mimi naondoka.
Nenda ndio.
Mke wangu, nini shida? Kuna tatizo gani?
Bosi wako jambo?
Kwanza unajua ulivyonipigia simu tia wasiwasi sana. Vipi lakini umeshakula?
Yaani ulichoulizwa haujibu, unaleta maswali yako. Leo nitakula sokoni. Hivi kwa nini umeniongopea? Ulinipima? Ulinithamini? Au ulinichukuliaje?
Sindi mke wangu. Leo kuna darasa gani tena? Maanake hapa nyumbani kumekuwa kama shule sasa. Kila ukija unakuta jipya jipya.
Unafanya kazi gani? Lazima ukose jibu. Mwanaume ni muongo wewe.
Sio kwamba siwezi kujibu, ila siwezi kuendana na kasi ulionayo wewe.
Acha kuzunguka zunguka. Sema nafanya kazi sokoni. Haya, unauza bidhaa gani?
Nabeba mizigo sokoni.
Haya, naomba ujibu maswali yangu. Kwa nini hukuniambia ukweli? Ukanifanya niishi maisha ya kutamani mambo makubwa ambayo huyawezi. Niliolewa kwa hiari yangu nikiwa na matumaini makubwa ambayo ulinipa wewe.
Sindi mke wangu, vitu vingine huthaminiwa vikiwa ndani ya muda wake. Hili sasa limeshapita. Huoni kwa kulishikilia hili unanipa adhabu mara mbili. Mimi nimeshakuwa dhahiri kwako, nilikupenda na nakupenda na nitaendelea kukupenda. Nilijitahidi kufanya kila kilichoko ndani ya uwezo wangu ili uridhike mke wangu, kipenzi changu. Je, na bado hili unaona litoshi? Umeshajua kazi yangu, utarudi kwenu au utaendelea kuishi na mimi kama mkondo wa maisha ulivyo?
Kurudi kwetu siwezi, kwa sababu niliahidi kukupenda na sio kupenda ulicho nacho. Lakini kumbuka Robi, ile alikuwa kosa langu.
Nisamehe, nakupenda, nakupenda sana.